Mhashamu Baba Askofu Titus Joseph Mdoe, Washamu maaskofu, wapendwa maabate, Mheshimiwa sana Abate Christian Temu, wapendwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, nanyi nyote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Iliyopo katika jimbo Katoliki la Mtwara. Tusikilize homilia.
Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Leo katika adhimisho hili, Mheshimiwa sana Abate Christian Temu anapokea baraka ya uabate, na katika adhimisho hilo atapewa pia ishara za nje zinazoonekana za cheo chake, za hadhi yake kama abate. Abate anapatikana namna gani? Abate katika jamii zetu za Kibenediktini anachaguliwa. Anachaguliwa na wanajumuiya wake, wanadhiri wa daima katika jumuiya yake. Baada ya taratibu zote kukamilika, wanafanya uchaguzi wa abate, na anakuwa abate kamili, mwenye madaraka na mamlaka kamili kuanzia dakika ile anaposema ndio. Unaupokea uchaguzi huu, anaposema ndio, hapo anakuwa abate, na mara yanafuata taratibu, zinafuata taratibu nyingine za kisheria, kuweka saini katika hati maalumu, ikiwa pamoja na kuungama imani ya Mama Kanisa Mtakatifu, kwa sababu abate anayefanywa kuwa abate wa jumuiya ya kitawa, yeye anapokea wajibu wa kuwa baba wa jumuiya hiyo, mwalimu na kiongozi wao, lakini si kwa mithili yake, bali kwa mithili ya Kristo Yesu, kwa mfano wa Kristo Yesu mwenyewe. Na ndiyo maana katika jumuiya hiyo ya kitawa abate anahesabika kuwa ni wakili wa Kristo, wakili wa Kristo. Ninatoka nje ya somo. Nimeeleza juu ya uchaguzi wa abate. Askofu anateuliwa kadiri ya taratibu za kanisa letu huku. Anateuliwa kwa mchakato maalumu, anateuliwa na Baba Mtakatifu mwenyewe. Na huyo aliyeteuliwa anafanywa kuwa askofu kwa sakramenti ya uaskofu. Anawekewa mikono, na uabate sio sakramenti. Sisi maabate tunapokea baraka ya uabate na maaskofu wanapewa sakramenti katika daraja hiyo ya uaskofu, daraja takatifu ya uaskofu. Narudi kwenye somo.